Nchi ni viwanda. Leo tumeweza kufika hapa maeneo ya Ipuli Mnadani kuweza kuzungumza na fundi anayejihusisha na masuala mazima ya utengenezaji wa mageti ama urembo kwa njia ya vyuma. Tutakwenda kuzungumza naye ni kwa namna gani aliweza kuanzisha wazo hili hadi kuweza kutimiza wazo lake la kuweza kuwa na sehemu ya kuweza kutengeneza mageti ama maua yanayotokana na vyuma. Tutakwenda kumsikia na tutakwenda kujitambulisha na tutakwenda kupata vingi kutoka hapa alivyonavyo yeye, na tutakwenda kujua je, safari hii iliweza kuanzaanzaje hadi akaweza kuwa na sehemu hii ya kuweza kutengeneza mageti. Anko, mambo vipi?
Mambo safi, kwema.
Kwema kabisa. Kwa majina yako nakutambua kama nani?
Naitwa Ally Adam Sefu, ni mkazi wa hapa Tabora.
Naam, Ally, kwa kuanza tuweze kufahamu kwamba tumefika hapa ofisini kwako, tumekuwa tunajishughulisha na masuala zima kabisa ya welding. Labda tukianzia hapo, safari yako ya welding ilianza vipi?
Kwa wakati naanza kazi hii kujifunza ilikuwa 2004. Wakati kabla sijaanza kujifunza nilikuwa nikichoma mishikaki maeneo ya pale Student Center. Lakini niliipenda mwenyewe kazi ya welding baada ya kuona mafundi wakiwa wakifanya, na mimi nikalizika, nikabidi niombe kujifunza kazi ya welding.
Huo mwaka 2004.
2004 kuitafuta 2005. Kwa usema uzuri walinikubalia, basi nikaendelea kujifunza pale mpaka ikafikia ndani ya mwaka mmoja nikawa nimeanza kukielewa kile kitu ambacho nilikuwa nimekihitaji mwenyewe katika nafsi yangu.
Naam, kwenye kazi hii ya welding we ni ulianza na kutengeneza nini?
Sikuanza kutengeneza kwa jumla, bali nilianza kupewa vipimo kwamba kuna sentimita, kuna milimita, kuna nchi, kuna futi. Kwa hiyo nilianza kufundishwa hivyo. Baada ya kuanza kuvielewa hivyo, ndipo pale nikaanza kupewa mkono wa kuchomea.
Na ulikuwa pia zile fursa za mtu ameleta kiti kimeharibika au chombo chote kilichoharibika kuchoma?
Kwa haraka haraka sikupewa fursa hiyo, ila baada ya kuanza kuelewa, kuanza kujua kuchoma, ndio nilikuwa nikipewa fursa hiyo kwamba chukua hiyo kazi, tengeneza hapo, nikikosea wananirekebisha ambao wanaoelewa zaidi.
Sawa. Sasa Ally, tutoke huko kwenye kuweza kurekebishwa pamoja na kuweza kujifunza, turejee sasa. Ally ameshafahamu welding, na mara yako ya kwanza kuweza kufungua kituo chako au mara yako ya kwanza baada ya kuweza kuelewa hii kazi kwa ufanisi mkubwa, ulianza na kipi hasa?
Kwanza sijafungua ofisi, bali tumeshirikiana na viongozi ambao walikuwa na vifaa. Ndio mara ya kwanza nikakwambia kwamba kiongozi wangu ametoka kidogo. Kwa hiyo baada ya kuwa fundi mwenzangu kawa na ofisi yake, yani vifaa, ndio tukashauriana tukasema bana, kwa nini tusiende kufanya pale maeneo ya Caritas Mnadani Ipuli? Basi tukakubaliana, tukaja hapa. Tumefika hapa
Hapo mlikuwa kundi la watu wangapi?
tulikuwa watu wanne. Tulikuwa watu wanne, ila wawili wametoka na mmoja ameshatoka tu moja kwa moja, tumebaki na mimi hapa na vijana baadhi tu, hao ndio wamekuja sasa hivi, hata mwaka hawana.
Na baada ya kuweza kupata ile eneo, kuna vitu gani hasa vya msingi ambavyo mlianza navyo kuhakikisha kwamba ofisi inaendelea kusimama?
Cha kwanza tulilinda ofisi ambayo tuliokuwa tunahitaji, ndio mfano mlango. Pili, vifaa vya kufanyia kazi vya kazi vilivyokuwepo. Basi tulikaa hapa kwa kusubiri mteja. Hatukuanza kwamba kuwa na mtaji, kwamba unanunua kitu kwamba unakitengeneza afu mteja akija kwamba una hapana.
Sawa. Kwa maana nyingine, kumbe kazi inahitaji uvumilivu unapoianza.
Ndio.
Ndio.
Inahitaji uvumilivu, sio kwamba unafika tu pap hapo hapo, hapana. Inatakiwa kwamba mwanzo unapoanza lazima pawe pagumu kidogo, ila panapoenda panafahamika, na ndipo jinsi watu wanakuanza kwamba hapa sehemu hii kuna kitu fulani watu wanakifanya. Kwa ndio maana unaweza kukuta kama hivi leo ulivyoona hapa.
Na labda ni vifaa gani muhimu hasa ambavyo mliweza kuanza navyo na ambavyo viliwapa nyinyi nguvu ya kuendelea kusimama hadi mkafika hapa mlipo sasa hivi?
Cha kwanza welding machine, cha pili grinder, hivyo ndio
Hiyo welding machine ndio inakuwa vipi?
hiyo ya kuchomea hiyo kama unavyoona.
Ndio welding machine.
Welding machine.
Ndio.
Grinder
Ambayo yenyewe inatumika kwa ajili ya
kwa ajili ya kukatia vyuma vile vigumu, mfano vile milimita kuanzia milimita 8, 10 kuendelea. Msumeno hii. Ndio hivyo tulikuwa tunaanza navyo, ambao vyenyewe ni vya muhimu. Hivi vingine waga vinakuja baada utapokuwa umeona umepata nguvu fulani, unaongezea tu.
Ndio. Naam, sasa na kusema kwa kuwa mlianza kwa ugumu na sasa hivi tunaweza kuona mafanikio ni makubwa, japo bado na imani bado hajafikia kwenye ndoto zenu mlizonazo. La mpaka sasa hivi, yani mwenendo wa kazi hii unauonaje?
Mwenendo wa kazi hii sio kwamba unakuwa mzuri sana, ni mzuri wa saizi ya kati,
Kwa nini unasema sasa wakati?
kwa sababu kuna muda mwingine riziki inafunguka, kuna muda mwingine unaweza ukakaa hata mwezi unapata tu kazi zile ndogo ndogo, mfano imepita gari imechoma, imekuja basikeli, pikipiki, umeona, ndio hivyo.
Vyote hivyo mnafanya, gari, baskeli, pikipiki.
Sitakuwa kitu ambacho inatakiwa kiunganishwe kwa kutumia welding, ila kuna sehemu ambayo kama haifai welding unaweza kumwambia tu bwana, hapa hapafai welding, naenda kwenye gesi, unamuelekeza kwenye upande wa gesi. Kwa hiyo ina maana vyote tunavipokea kufuatana na hali jinsi itavyokuwa.
Sawa, naam. Labda pengine utendaji kazi wake tumeuona kwamba ni kusubiri oda kwa asilimia kubwa, kwamba oda mnakuwa mnasubiri. Sasa mbali na oda, je, kuna uwezekano wa kusema kwamba tumtengeneze nyinyi geti kama vile la mfano ama madirisha ambayo akija mteja anakuta viko tayari moja kwa moja kumuuzia, inawezekana?
Uwezekano huo upo, ila kuna walakini kidogo, mpaka uwe na mtaji. Alafu kitu kingine, huwezi kutengeneza dirisha la mteja akaja akachukua, isipokuwa hujajua kule kwenye nyumba yake kaweka nani vipimo aina gani. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kwa kukalili, alafu ukaja akaenda, kama atalizika ataweza akabeba akaenda akafitisha akabomoa sehemu akaongezea, kama inakuwa kubwa kama dogo akaongezea kutengeneza pale. Umeona? Ila kwa kitu kingine haiwezekani kwamba ukatengeneza kwa kumsubiri mteja, bora aje. Inawezekana. Maana unaweza ukatoa hela yako ikakaa muda mrefu, afu saa nyingine ndio ulikuwa unaitegemea hiyo. Umeona? Ndio.
Designing ya geti penyewe hasa hapa na kwa kwaje? Kwa maana nikizungumzia mageti haya makubwa ya fence.
Sasa inategemea na mteja anavyotaka. Mteja anavyotaka. Kuna mwingine anataka kwa mfano jinsi ilivyokunja pale ile bati. Kuna mwingine anataka kukunja hivyo, anataka uikate tu vipande vipande afu
Kwa maana maua anataka tofauti.
anakuwa kwa tofauti. Kuna mwingine, kuna haya maua ambayo yametoka ya kisasa haya. Ukuta libati kipande imekuja limebondobondo jumla jumla, yani limetengenezwa maua. Umeona? Kwa ukifika pale kwa mteja akitavohitaji katika design ya picha jinsi alivyoiona kwamba anataka hivi, kwa unaweza kaenda dukani unanunua jinsi alivyotaka mteja. Kuna wengine unaweza kumshauri kwamba bana, kwa hapa nitakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ukitumia hii itakuwa gharama hii, ukitumia hii itakuwa gharama hii. Kwa hiyo yeye sasa ndo anakaa anaangalia kwamba inakuwaje. Umeona?
Naam, sawa. Na kwa kumalizia kabisa, tutake kujua sasa kwenye kazi hii ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo, lakini vile vile hata mafanikio yake.
Changamoto zipo, haziwezi kupungua katika eneo la kazi. Zipo za hapa na pale, hasa inakuwa kama vile kazi ya msimu. Yani kama vile unavyoona tumbaku, asali, ndio kama kazi ya welding. Ndio.
Sasa msimu wake ni kwenye miezi ipi?
Ni welding miezi kama hii angalau, ila kwenye msimu ule sasa ambao shule zimefungwa, kutafuta muhula mwingine Waga mtu hawezi kuja kutengeneza hichi kitu ikiwa mwanae amehama darasa, Maandalizi ya shule.
Maandalizi ya shule.
Kwa lengo anaweza kawa nalo la kusema kwamba atatengeza dirisha au mlango au geti. Umeona, ila anaweza akasimamisha kwa sababu ya kufanya jambo la mwanae kwenda shule. Kwa pale kuanzia mwezi wa 12 kutafuta mpaka mwezi wa 5 wa 6 huko. Kwa kazi zinaweza zikawepo ila sio zile za hapa na pale.
Maana zinakuwa zinapungua kwa asilimia.
Zinakuwa zinapungua, ila kuanzia mwezi wa 6 kuendelea kuja mpaka kama mwezi hii wa 8 huu kuendelea mpaka wa 9 wa 10.
Na vipi zikikubali matunda yake?
Zikikubali inakuwa angalau riziki inapatikana.
Ndio kwenye miezi kama hii hapa.
Miezi kama hii riziki angalau kidogo. Sio sana ile ambayo kusema kwamba eti huyu bwana akapata hela, hapana. Inakuwepo ya ile angalau huumizi kichwa kwamba hata madeni hapa na pale unaweza ukalipa.
Sasa kuna kitu kimoja hapana na natamani niweze kukielewa. Kenye amekuja mteja, mara nyingi ndo vile ilivyo. Anakuja mteja, unafanya vipimo, baada ya hapo mnakubaliana hela, maana yake unajumlisha hela yako pamoja na ufundi. Sasa kenye kuweza kuweka hesabu sawa kwamba hakikisha wewe unapata hapo, hesabu mnazipiga pigaje?
Kwa mfano unapopiga
Ndio.
hesabu kwa mfano dirisha la 5 kwa 5. Dirisha la 5 kwa 5 unaangalia na design mteja anayoitaka. Mfano dirisha ila hapo.
Hii ndio 5 kwa 5.
Ile 5 kwa 5 ila hapo. Umeona? Kwa hiyo unapiga hesabu. Kuna mteja mwingine unaweza kumpigia hesabu ya jumla kwamba dirisha lako ila 5 kwa 5 tanipa 80,000, ambao mimi ufundi umomo kila kitu. Umeona? Mteja mwingine hapo ndo mmefikia mmekubaliana wewe mteja ambao umempigia hesabu hiyo. Kuna mteja mwingine anataka umpigie hesabu ya vifaa vinaingia kiasi gani, yote ambayo yanayohitajika kutoka dukani. Wewe anakuja kukulipa hela yako ya ufundi. Umeona? Na ufundi aweza mkielewana kulipa 15,000.
Sasa hapo kwenye kumpigia hesabu, mbona kama vile haijeja, haiwezi katokea ukampigia hesabu ya vitu vyote afa akaondoka akaenda kwa fundi mwingine.
Hiyo inatokea mara kwa mara, hiyo sio ajabu kusema kwamba mtu ukampigia hesabu hapa akaenda.
Na wewe mnaichukuliaje sasa ikishatokea?
Ikitokea hiyo ukipiga hesabu unatakiwa usifikirie sana. Hiyo inakuwa sio riziki yako, inakuwa ni riziki ya yule fundi mwenzio. Maana alijifunza kazi hii ili apate riziki. Kwa hiyo ina maana unaweza kumpigia hesabu wewe, akaenda kwa fundi mwingine, akawa ndo riziki yake. Inawezekana ukampigia hapa akaenda kule, akaja akakusemesha wewe sasa, bwana nimepata kazi njoo nisaidie. Ikawa ndo kazi ile ile ambayo uliyompigia hesabu yeye yule bwana.
Yeah.
Na uweze kukasirika, ila ambao mtu anaofikia hatua anamfikiria mwenzie vibaya, ina maana hana uungwana na binadamu mwenzie.
Kumbe changamoto kama hizo mnakumbana nazo sana. Ishakukuta kwamba ya kazi kwamba umeshafanya hesabu huko afu anaenda kwa fundi mwingine afu fundi mwingine anakuita wewe.
Sana, tena sana, zaidi ya mara 10.
Na wewe unaichukuliaje?
Yaani naichukua mimi kwa mimi binafsi, sisemei binadamu mwingine, kwa mimi binafsi silalamikagi sana.
Ndio.
Umeona? Yaani hata kusema kwamba nikae nawaza kwamba hichi kitu kwa nini kimekuwa hivi? Hapana. Maana hata yawezekana huyo mteja kaja huku nikampokea mimi nikamfanyia kazi, yawezekana hata kule alikotoka aliuliza kwa fundi mwenzangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam, sasa na mwisho kabisa tupende sasa kujua kwamba tunaona vijana sasa hivi wapo wengi mtaani wanazurura. Wewe kupata nafasi ya vijana kuja kukuomba hapa nafasi za kazi?
Wanakuja
Na unawapokeaje?
nawapokea, na kwa wakati nampokea naambia unakuja kama mwanafunzi, huji kama fundi. Unapokuja kama mwanafunzi, kwa wewe sintokulipa kufuatana na kazi ambayo tutakuwa tunaifanya, maana tayari nakuwa nakufundisha kile kitu ambacho unachohitaji.
Free kabisa.
Hakuna mwingine anaweza nikamwambia mwambie mzazi wako aniangalizie chochote. Umeona? Au kama mimi na mzazi wake umekuja kaomba, namsaidia tu, hamna shida kabisa, wala hamna mgogoro.
Vipi mapokeo yao? Maana vijana si unawajua walivyo.
Unaweza kumpokea kaja akashinda wiki moja akaondoka hata kuwagi. Kuna wengine wako hivyo. Kuna wengine ambaye amekuja kujifunza akavumilia. Ndio kama hawa hapa vijana unaoona. Wamevumilia sasa wana miezi karibuni mitatu mitatu. Unaona wako hapa.
Welding sasa utamu wake ni upi kwenye welding?
Ugumu wake kidogo.
Utamu.
Ngoja kidogo shehe.
Umeona, utamu upo kiasi fulani, ila ugumu upo. Mfano umeona napofanyia kazi, umeona, ndio ugumu wake ulipo hapo. Lakini utapomaliza kazi ya wewe mteja tayari hutokumbuka kwamba jua hili, utakumbuka umeshapata chochote kipo mfukoni. Kwa hapo umeona, ila changamoto za hapa na pale zipo. Zipo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, nadhani umeweza kusikia kile kilichomo ndani ya kazi hii ya welding. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ulikuweza kuyafahamu kutokana na kazi hii ya welding. Wewe ulikuwa unapita ukiwa na watu wakichoma tu vyuma, lakini huwezi kuwa uelewi process zake ni zipi. Tumeweza kumsikia Bwana Ally hapa ameweza kutuelewesha na kutuambia utamu wake na uchungu wake ambapo unaweza kupatikana. Hii ni Mawengi TV tu, lakini mimi ni Goodluck Muhete, nyuma ya kamera ni Karebo Mashaka. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kuweza kupata taarifa ya vipindi mbalimbali vinavyoendelea ndani ya Mawengi TV, lakini vile vile unao fursa ya kuweza kushare na sisi video zetu, kucomment juu ya jambo lolote lile ambalo unatamani sisi Mawengi TV tuweze kuliweka sawa. Mpaka kufikia hapo, si hatuna la ziada. Bye bye.